Mpotevu hakuwa na tabia, ila mali alipewa. Kwa alipewa urithi wa mali, hakupewa urithi wa tabia. Kwa mali ilishindwa kukaa, si ndio? Lakini tukaona pia urithi mzuri sio kuwarithisha watoto wako mali tu, unapaswa kuwarithisha na haki pia. So Biblia inatuambia utajiri wa kimungu ni utajiri udumuo na haki pia. Tukasema kwamba unaweza kuwapa watoto wako mali wakaenda kuzitumia kunyanyasa watu wengine, wakaenda kuzitumia hizo mali kuhujumu, kuleta shida kwenye familia za watu wengine. Yeah, hujawahi kuona mtoto mdogo anatembea na wake za watu, mtoto mdogo kabisa tembea na wake za watu au anawalazimisha mabinti za watu kulala naye kwa sababu ya fedha alizonazo. Huo sio utajiri na haki. Huo sio utajiri na haki, ni utajiri na udhalimu. Sasa hiyo ni mbaya sana, inaweza kuleta laana kwenye familia yako na Mungu akajuta kwa nini alikufanikisha. Sasa leo tutaenda kuangalia kitu kingine hapa. Haya, andika tu Mungu ndani ya familia. Mungu ndani ya familia. Mungu ndani ya familia. Tuko kwenye series ya kuijenga nyumba ya mwamini iliyo imara. Sasa kipande cha leo ni Mungu ndani ya familia. Kumbuka tulianza na vipawa na karama. Tumeanza na topic nyingi huko nyuma, sub topic. Lakini hizo za nyuma kidogo kuna vipawa na karama vya wanafamilia. Tumeangalia pia imani ndani ya familia. Alafu tumeona hiyo juzi urithi mzuri, lakini leo pia tutaenda kujifunza Mungu ndani ya familia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema Mungu ndani ya familia.
Mungu ndani ya familia.
Watu wa Mungu, ngojeni niwaambie kitu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 ya kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi wa kwanza wa familia ni Mungu. Mungu ndo mwasisi wa familia. Yeye ndiye aliyemwambia Adamu na Hawa, aliwabariki akamwambia nendeni mkazae mkaongezeke, maanake nendeni mkawe na familia mkaanzishe maisha huko duniani. Lakini pia hata shuleni tulifundishwa umuhimu wa familia eh? Tuliambiwa family is the small unit of the society. Manake familia ni kiungo kidogo cha jamii. Unaelewa? Manake kumbe familia ndiyo ambayo inatutambulishia jamii fulani, au jamii fulani inatambulishiwa maisha na familia moja moja. Manake maisha ya familia moja moja ndiyo yatakayoamua maisha ya jamii nzima. Mwenendo wa familia moja moja ndio utakaoamua mwenendo wa jamii nzima. Kama familia zina maadili, basi jamii nzima itakuwa na maadili. Hao watoto wa hizi ni kwa sababu ya familia zimeshindwa kukaa kwenye nafasi yake, wazazi wameshindwa kukaa kwenye nafasi yake. Ukiona vijana ni wakabaji kule ni kwa sababu wazazi walishindwa kukaa kwenye nafasi. Ukiona kuna tabia zisizofaa kwenye jamii ni kwa sababu ya familia. Familia hazijashika wajibu wake kwa sababu wanaofanya matukio kule mtaani ni watoto wa familia fulani na fulani, yeah. Na wazazi wengi, cha kushangaza, wazazi wengi wanafurahia watoto wao wanafanya mambo mabaya kule mtaani. Mfano, nilikuwa nasikia hapa kama Kuna wazazi ambao wanafurahia watoto wao wanafanya matukio ukabaji kule mtaani, wana vigenge kule mtaani, na ilikuwa naangalia hadi picha zao zimepigwa, wamepigwa picha na wameandikiwa maelezo, na zile picha zinatumwa na ni taifani na majina yao yameandikwa. Manake huyo mtoto siku akitaka kuwa daktari atakataliwa kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu ya ukatili wake. Fikiria mtoto anaweza kutoboa mtu tumbo, huo ukatili umetoka wapi? Na mzazi, na wanasema wazazi wanawatetea, wakienda mahakamani pale wazazi wanajua na mapolisi wanawatoa. Inashangaza sana. Kwa mtoto akitaka kuwa mbunge anaambiwa jina lako liko kwenye kwa hawa watu ambao hawaruhusiwi kupewa nafasi yoyote kwenye taifa, maanake wameblock access ya mafanikio ya watoto kutokea hapo. Sasa shetani anagombana na familia, sababu anajua familia ndo kiungo cha jamii. Kwa akiharibu familia moja moja, ameharibu jamii. Na anaanzia wapi? Anaanza kirahisi tu, anapunguza standard kwenye eneo la ndoa yeah. Anaacha watu wao wanachukuana juu juu tu. Umepita huku ulikuwa unauza miogo, haya mkakutana, basi ndoa ndo imeanza. Umemwonea huruma binti mtaani, akachukuliwa akapelekwa nyumbani, twende kalale siku moja na kijana wa kiume, twende kalale siku moja, mimi nitalala nje kwa marafiki zangu. Mara kesho tena naomba nilale hapa tena. Ndo ndoa imeanza hivyo. Ndoa zinaanza vibaya, na shetani ameliweka liwe hivi ili baadaye iwe rahisi kuwataki watoto ambacho ndo kizazi kijacho. Tunasema vijana ndo taifa lijalo, taifa la kesho. Sasa taifa la kesho lashambuliwa hapa. Ndoa ikipigwa, watoto wamepigwa. Kwa mfano, huyo mama akipewa ujauzito, alafu kijana akamwambia mimi sitaki kuitwa baba sasa hivi, akamfukuza pale nyumbani, hilo tumbo unarudi nalo nyumbani, hilo tumbo halina baba. Baba hataki kulea, anabaki mama peke yake. Malezi yanashindwa kubalance, malezi yanashindwa kubalance. Sasa ndo shetani anaingia kati. So baba ana umuhimu kwenye familia na mama ana nafasi yake kwenye familia. Kwa hiyo akikosekana mmojawapo, malezi yanashindwa kubalance, lakini tunapata watoto wa mitaani. Kwa hiyo dunia inayofuata kesho inakuwa haina baba, haina mama, haijui baba, haijui mama. Unaelewa eh? Ya, watoto wamekuwa na mama. Kwa hiyo na wao hawaji kuona ajabu kubeba tu ujauzito halafu akawa mwenyewe mwenyewe tu. Hii kitu ni hatari sana. Hii kitu ni hatari sana. Yaani shetani anaipiga jamii kwa akili, kwa akili. Lakini jambo jingine baya zaidi ni Mungu akiondolewa kwenye familia, Mungu akawekwa pembeni. Ni jambo hatari sana. Mungu kwenye familia. Hebu sema Mungu kwenye familia. Haya. Hebu tusome kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15. Mungu kwenye familia. God in a family. Okay, Yoshua sura ya 24. Nitaenda kwa haraka haraka. 24 mstari wa 15. Biblia inasema hivi. Hapa ilikuwa pana shida sasa kati ya wana Israeli na Yoshua. Tunaona na huu ugomvi ulikuwa ni kwenye eneo sasa la kiibada la Mungu. Unaona wana wa Israeli walikuwa wanapenda kuabudu miungu mingine. Sasa Yoshua anasimama anajaribu kuzungumza mbele za watu wote ili watu waweze kuchagua siku hiyo kwamba Mungu mnayemtaka ni yupi.
Unaona, Yoshua anasema hivi, nanyi kama mkiona ni vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Okay, inasema nanyi kama mkiona ni vibaya, sio vyema, ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu, sema baba zenu. Kwenye familia sasa za kwetu za Kiafrika, halo, karibu kila baba amepita kwenye maeneo fulani. Ni familia chache sana. Tukisema mababa tunamaanisha hadi wale mababu wa babu wa babu wa babu. Hao ni mababa, yaani kiroho ni mababa, kiroho hatunaga babu. Amen. Kiroho hatunaga babu, yaani kiroho hamna babu, kiroho kuna baba. Ndio maana tukiona kwa wana wa Israeli Mungu anasema Mungu wa baba zenu, sio Mungu wa babu zenu. Ni Mungu wa baba zenu. Aha. Wakitambulisha wakati mwingine tu labda wazee wenu, wazee wetu, lakini mara nyingi alikuwa ni Mungu wa baba zenu. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tuna baba zetu ambao walikuwa wakifanya matambiko, walikuwa wakifanya madhabahu, wakiita miungu. Wengine mmetoka kwenye familia za watemi, mmetoka kwenye familia za watemi. Halo, kuna madhabahu tumetoka ambazo usipomtambulisha Mungu wako vizuri kwenye familia, familia haiwezi kuwa salama. Ya, haziwezi kuwa salama, haziwezi kuwa salama. Sasa Afrika, sio Afrika tu, hasa hasa hapa kwetu Kahama na viunga vyake wakina Mungu ni wengi sana ya, madhabahu ni nyingi sana zimetengenezwa. Sasa zile madhabahu ndizo ambazo zilikuwa zinaasisi ndizo zilizoleta Mungu kwenye familia, zilizotambulisha Mungu fulani kwenye familia. Halafu huyo Mungu anapaswa kuabudiwa sasa na kutumikiwa. Tukisema kuabudiwa, manake apewe heshima yake na upendo wake, lakini tukisema kutumikiwa, apelekewe sadaka. Mpeleke sadaka, yaani kila baada ya kipindi fulani mnachukuliwa, mnaenda makaburini pale, mnachinja nyama pale juu ya mnachinja ng'ombe pale juu ya kaburi la babu yenu, alafu mnaanza kuongea maneno mnayojua pale, alafu mnatoka pale mnaenda kula zile nyama. Hakuna vitu vibaya. Niliwaambiaga siku moja, hata kama ni mchungaji akikupeleka makaburini kwenda kuabudu, kwenda kufanya ibada za waliokufa, kimbia. Mimi nakumbuka tulikuwa tunaendaga kila Pasaka, yaani kipindi kile Yesu anafufuka, tunaenda makaburini kufanya ibada. Hiyo ni kanisa fulani, sitalitaja. Tunaenda makaburini kwenda kufanya ibada. Ase, hakuna ibada ambazo ni za hatari kama hizo, kwa sababu mnaendaje makaburini kufanya ibada kwa walio wafu eh? Kwa walio wafu. Au unakuta mtu amekufa siku ya tatu, wanaita tatu, mnatoka nyumbani wote mnaenda kaburini, sijui mnaenda kupanda sijui miti gani eh? Au 40 mnatoka pale mnaenda makaburini. Hakuna vitu vya hatari kama vile. Sasa naomba tuendelee. Anasema hivi, nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yenu. Lakini mimi, huyu Yoshua anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Manake kumbe Yoshua alimtambulisha Mungu kwenye familia yake, na unaona hapa anakuwa na ujasiri, manake ana ujasiri ndani ya roho, ndani ya nafsi ya roho yake niseme ya kwamba wanangu wanamjua Mungu wangu ninayemtumikia.
Na ndio maana alikuwa na ujasiri wa kusimama na kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao ni watu, ni wazazi wanaohitajika kwenye hiki kizazi, kwa sababu hiki kizazi cha sasa hivi hakimtaki Mungu, kimemsahau Mungu, kimemweka Mungu pembeni. Mungu ametolewa kwenye miji mingi na vitu vingine vimepewa nafasi. Sure. Wangapi wanaita waganga kwenye familia na watoto wanafanyiwa nani? Shenga watoto wamechanjwa chale, watoto wamezindikwa, walokole kabisa, wengine ni wazee wa kanisa kabisa ya, lakini wanaita mganga nyumbani aje arekebishe baadhi ya mambo, maanake Mungu ametolewa. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni amemwacha Mungu. Kumbe watu wanamwachaga Mungu moyoni kwanza. Wakati ambapo wanasema mimi nina mzee wa kanisa pale kanisani, kumbe mzee wa kanisa alishamwacha Mungu zamani. Ana vikitu fulani anavitumia. Yeah. Hujawahi kuona hata makanisani pia kwenye uchaguzi wa viongozi watu wanalogana kabisa, wanataka madaraka. Sasa mimi najiuliza uongozi wa kanisa wanalogana kabisa. Hey, mambo ni mengi bwana. Tuachane na huko. Kutoka sura ya 3 mstari wa 6. Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 inasema hivi: tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mungu alikuja akajitambulisha, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hii ni familia hii. Hii ni familia. Tunapaswa kuiga mienendo ya hizi familia kwenye Biblia. Hii ni familia ya Ibrahim. Ibrahim alifanikiwa kumtoa Mungu wake kumpeleka kwa mtoto wake Isaka, na Isaka na yeye pia akafanikiwa kumtoa Mungu wake na kumpeleka kwa mwanawe Yakobo. Sasa tunaona Musa anapewa jukumu la kwenda kumtambulisha huyu Mungu kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri unanielewa. Sio kukaa hapa afu nielewage. Yaani wewe unakuja uzoni kuongeza idadi au kumfariji mchungaji. Tafadhali. Tafadhali mimi sitaki faraja hapa. Wakati matatizo ni mengi. Mafarijiana wakati matatizo yanaendelea. Kila mtu asikilize kwa makini ili atoke mahali ambapo Mungu anakusudia atoke. Amen.
Amen.
Aha. Manake na wewe unapaswa kuwa na mwenendo huu huu, kumhamisha Mungu wako kumpeleka kwa wanao, na wanao wakamchukua Mungu wako wakampeleka kwa watoto wao, kwa wajukuu. Tuliona kwa Eunice na nani? Eunike, alafu Lois. Lois ndo alikuwa bibi. Bibi Lois alimchukua Mungu akampeleka kwa Eunike binti yake. Alafu mama akamhamishia mtoto Mungu. Huyo mtoto anaitwa Timotheo. Manake bibi Lois alimbeba Mungu vizuri. Vizuri akamhamisha. Tunaambiwa kwamba ilikuwa ni imani isiyo na unafiki. Manake ni watu waliokuwa wanamwabudu Mungu kwa dhamiri njema na kwa moyo ulio safi. Hiyo ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa ina mwenendo ulio safi katika Mungu, katika Kristo. Unaona, bibi akamhamisha Mungu kwa mtoto wake Eunike, na Eunike alipozaa mtoto akamhamishia Mungu, akahamisha Mungu kwa Timotheo, na tunaona Timotheo akawa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo sio bahati mbaya. Mi mwenyewe babu yangu alikuwa ni mwinjilisti na alikuwa ameachiwa kanisa. Haya, babu yangu alipitisha Mungu vizuri, akampeleka kwa baba yangu anaitwa Martin na mke wake Dorcas. Na Dorcas pamoja na mme wake Martin wakatuhamishia Mungu, wakamleta kwa watoto, na mimi ni naye, ndio maana ni mchungaji. Timotheo alikuwa ni kijana wa nani? Alikuwa ni kijana wa Paulo, unaelewa? Kwa hiyo kumbe inakuwa ni rahisi watoto wako kuwa allocated, yani kuwa na mwelekeo wa kiungu kama Mungu yuko katikati, yani wanakuwa wanapatikana, wako available, sababu watoto walikuwepo wengi kwenye hiyo jamii, lakini Timotheo alipatikana kirahisi kwa sababu Mungu alikuwepo. Kwa hiyo Timotheo alipatikana na Paulo kirahisi kwa sababu Mungu alikuwepo. Haya, na mimi ni kijana wa Bishop Dickson Cornel Kabigumila, unaelewa eh? Ninayelelewa chini ya Bishop Ibrahimu Amasi. Nimekuwa rahisi kupatikana kwa sababu kuna Mungu ambaye nilimpewaga na mzazi wangu. Kwa hiyo yule mtu akija na yeye ana Mungu, tunapatana kirahisi. Ila jiulize, wanao wana Mungu? Unawahamishia Mungu eh? Au wanao wana Diamond? Na kwa hiyo akikutana na vichaa vyake wenzake kule mtaani wanaelewana vizuri, kwa sababu kichwani kuna nani? Kuna Bongo Flava. Sio kama mnaelewa. Watoto wenu watakuwa Freemason. Yaani msipokaa vizuri, watoto wenu watakuwa ma Freemason. Hii dunia sasa hivi watu wanajitambulisha wazi wazi kabisa, wanajitambulisha wazi wazi kwamba wao ni Freemason, waabudu mashetani. Kwa hiyo ukikaa vibaya, mtoto wako anaanza kuabudu shetani, alafu anaambiwa mtoe mama kafara. Anakwambia mama tu, kazi ndogo huyo, kwanza ashaishiishi, ngoja tumpunguze. Unapunguzwa. Wewe usirithishe Mungu, usiweke hofu ya Mungu kwa watoto wako, atakukata siku moja. Haya, tatu, okay, tatu hiyo hiyo mstari wa 16. Tatu hiyo hiyo mstari wa 16 anasema, enenda uwakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena, nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Maanake nimeuona uonevu mnaofanyiwa huko Misri. Wewe unafikiri mtoto wako Mungu atamsaidiaje kama wewe mama hauna Mungu? Kama baba hana Mungu, watoto watatokewaje na Mungu kwenye changamoto wanazozipitia? Watoto wa sasa hivi wanapitia kwenye moto, wanapitia kwenye mazingira magumu sana. Cha kwanza, mazingira ya ukosefu wa ajira. Hizo ni siku za mwisho. Biblia inatuambia katika siku za mwisho jua litakuwa ni kali kama tanuru la moto. Maanake hela zitakuwa hazipatikani, ajira hamna. Unamaliza chuo, ajira hamna. Mungu anamtokezeaje mtoto wako kama wewe Mungu hujakaa, kama wewe mzazi hujakaa na Mungu? Maanake kama hujafanya vizuri kukaa na Mungu, huyo Mungu haji kuwatokea watoto wako. Unaona, huyu Mungu amemtokea Musa, anamwambia mimi ni Mungu wa baba zako, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Manake hawa wakina baba walifanya vizuri mpaka watoto wakakumbukwa na Mungu. Ha, kama mnielewi, kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako.
Na kwa hiyo na mimi nitawasahau watoto wako. Kwa kumbe Mungu anaweza kuwasahau watoto wa mtu, kwa sababu huyo mtu kuhani hakufanya vizuri kukaa na Mungu, na kwa hiyo Mungu anawasahau watoto. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa jamani, masikio yenu yamo.
Kwamba Mungu anawasahau.
Kuna watu hawanisikii wala hawanielewi, ninawaona kabisa kwamba huyu anisikii kabisa na anielewi kabisa, na anatoka hapa na sifuri. Naombeni mnisaidie, mniwekee masikio vizuri, kwa sababu unaweza usielewe vizuri hili somo. Kwa hiyo huyu ni kuhani alisahau sheria ya Mungu, halafu Mungu akawasahau watoto. Manake mama usipofanya vizuri, Mungu anawasahau watoto wako. Unanielewa? Manake msaada wa Mungu hauji kuonekana kwa watoto wako. Watoto wako hawatasaidiwa na Mungu kwa sababu mama au kukaa kwenye nafasi. Wakina baba wangapi sasa hivi wanaweza kukaa na Mungu? Hawapo. Hakuna wakina baba wanaweza kukaa na Mungu sasa hivi. Na kwa hiyo Mungu anatokezeaje sasa kwa watoto kama wakina baba hawana nafasi ya kukaa na Mungu? Tunajua kule Eden Mungu alikuwa anaongea na baba Adam kabla ya Hawa, lakini sasa hivi Mungu anaongea na wakina Hawa kwa sababu wakina Adam wako busy. Yaani lile changamoto lililokuja kwenye familia ya Adam bado lipo mpaka leo. Adam alikuwa busy na shughuli kule mpaka mke wake akadanganywa huko na shetani. Ndicho kinachotokea. Wazazi wengi wa kiume sasa hivi, wakina baba wako busy na shughuli zao mpaka shetani anazitokea familia, mpaka shetani anazitokezea familia. Watoto wanadanganywa na shetani huko mtaani. Joka liko linazunguka kwenye familia mbalimbali kwa sababu wakina baba wako busy. Biblia inawaita watu wenye shughuli nyingi. Wamesongwa na shughuli nyingi na udanganyifu wa mali. Wako mtaani wanatafuta hela, hawajui kanuni za urithi, hawajui ya kwamba nikiwaacha hawa watoto vibaya, siku na mimi nikizeeka. Ndio kinachotokea kwenye kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3. Ngoja nikusomee hapa. Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3. Biblia inasema mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi. Watoto wangapi?
100.
Huenda sio tumbo moja, huenda alikuwa na wake wengi, lakini Biblia inatuambia huyo mtu amezaa watoto 100. Alafu anasema nazo siku za maisha yake ni nyingi. Jamaa alizeeki, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Watoto 100, hakuna hata mmoja wa kukuzika vizuri. Watoto 100 halafu nakosa mema. Hili jamaa alikuwa anajua kuzaa tu. Watoto 100. Halafu Biblia inatuambia ya kwamba lakini nafsi yake haikushiba mema. Maanake hakuna hata mtoto mmoja aliyesoma akapata ajira basi amkumbuke baba yake. Hakuna hata mtoto mmoja labda basi atakayejielewa na kujitambua afanye kazi basi aikumbuke familia. Hamna. Watoto 100. Lakini hakuna ambaye ni msaada hata huyu. Ndicho kinachotokea kwenye dunia sasa hivi. Baba anazaa, anaacha mama alee kule nyumbani. Na kwa sababu mama naye haelewi malezi, wanashinda na watoto wake, wanaangalia season pale. Kwa kinachotokea, urithi unaharibika. Huyu jamaa siku anakuja kuwa mzee, maanake iko hivi, kwenye maisha huwa kuna nguvu tatu. Nguvu tatu. Hebu sema nguvu tatu. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya mzazi. Huyu mzazi kipindi ana nguvu, anawasomesha watoto, anawalisha watoto, anawahudumia kwa mavazi, anawapeleka hospitali. Hiyo ni nguvu. Wakati mtoto bado hajiwezi, ndo wakati ambapo Baba ni msaada, baba ni nguvu kwake. Hiyo ni nguvu ya kwanza. Manake mzazi ni nguvu ya mtoto, nguvu ya mtoto. Haya, sasa kipindi yule mtoto anakuwa, kunatokea mabadilishano ya nguvu. Kipindi mtoto anakuwa, nguvu zinaongezeka, baba nguvu zinapungua. Watu hawajui hiyo kanuni. Sasa kipindi baba anaishiwa nguvu, mtoto ana nguvu kamili. Biblia inasema ya kwamba fahari ya vijana ni nguvu zao, bali fahari ya wazee ni mvi zao. Maanake inaonyesha ya kwamba kipindi baba amekuwa na mvi, amekuwa mzee, mtoto ndo ana nguvu kamili. Hayo ni mabadilishano ya nguvu. Hiyo ndo nguvu ya pili. Sasa kijana na nguvu kamili, yaani mtu mmoja anakuwa na nguvu tatu. Sasa hii ni nguvu ya pili ambayo ni ya kwake mwenyewe. Ya kwanza ilikuwa inatoka kwa baba, ikampusha akaenda kwenye ujana. Sasa ya pili ni ya kwake mwenyewe, kwa sababu yuko in charge, yuko kwenye nguvu, kwenye wakati wa nguvu. Alafu ya tatu sasa ni kipindi huyo huyo kijana amekuwa mzee. Kwa hiyo kama huyu kijana na yeye asipowasaidia watoto wake vizuri, atakuja kukosa nguvu baadaye ya kumsaidia. Manake kama hakuwa maskini atakuwa maskini kweli kweli, kwa sababu hakuwasaidia watoto wake. Wewe hata uwe baba mzuri kiasi gani, lakini kama hujawasaidia watoto wako kuwapush, kuwapeleka mbele ili waje wajitegemee baadaye, umefeli tayari. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, so muda wetu nakimbia, twende tukimbie haraka haraka. Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16. Andika tu Danieli 3:16. Danieli 3:16. Haya, Biblia inasema hivi. Hizi ni habari za vijana wadogo walikuwa wanatumika kwenye huko uhamishoni Babeli. Anasema ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Sasa hawa ni vijana waliokuwa wamepewa Mungu na baba zao, wakakataa kumtumikia Mungu mwingine. Kipindi wanashawishiwa, tena sio tu ushawishi, kipindi wamewekewa sheria ya kwamba mwabuduni Mungu huyu, msipomwabudu Mungu huyu mnatupiwa kwenye tanuru la moto. Wakasema hamna shida, ni heri tuwe makaa ya moto tuchomwe moto mpaka mifupa iwe makaa ya moto, lakini sio kumtumikia Mungu wako wewe Nebukadneza. Fikiria, Nebukadneza hakuwa mtu mdogo. Nebukadneza alikuwa ni mfalme hatari kuliko wafalme wote duniani. Lakini tunaona hawa vijana wana uwezo wa kusimama mbele ya Nebukadneza na wakamwambia Nebukadneza, ili hata lisikusumbue sisi hatuwezi kumwabudu Mungu wako, haiwezekani, kwa sababu kuna Mungu tulimpewa, Mungu wa Wayahudi yupo, tulimpewa Mungu wa Israeli, huyo ndio tunayemwabudia. Walikataa. Huo unajiuliza haya maswali ya kwamba watoto wako wakikutana na hii mitihani wataishinda? Yesu alikutana na huu mtihani, aliushinda. Akasema imeandikwa, msujudie Mungu peke yako. Wakati shetani anamwambia kwamba ukinisujudia mimi nakupa mali zote hizi unazoziona zinakuwa za kwako, lakini Yesu akakataa. Watoto wako vipi, watakataa? Wakiambiwa twende kwa mtaalamu ukatengenezwe, nyota yako imefifia, twende ukaongezewe nyota, watakataa? Nyota ikaongezewe nani?
Mwanga, utakataa? Atakataa? Haya maswali ni mazuri kujiuliza kwa sababu yanakupa challenge kama mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, kwa hawa vijana walimwambia Nebukadneza ya kwamba huyu Mungu tuliye naye aweza kutuokoa na mkono wako wewe mfalme, alafu pia na ule moto ambao umeokoka. Tena Biblia inatuambia Nebukadneza aliwaambia wale watumishi waukoke huo moto mara saba zaidi, ili hao vijana waungue vizuri. Lakini walipotupiwa, wale waliowatupia wakaungua wakauawa na ule moto. Lakini wao walipoingia ndani, Nebukadneza anasema hivi ni macho yangu? Mbona ninaona watu wanne na sisi tulitupia watu watatu mule ndani eh? Halafu ninaona wanatembea, wanapiga stori ndani ya moto. Watoto wako hawataungua moto kama ukiwapa Mungu.
Amen.
Moto ni mwingi kwenye maisha, ninyi hamjui tu, moto ni mwingi kwenye maisha. Kuna mambo tu yanayojitokeza ambayo kwa namna moja au nyingine mzazi hukuwahi kuyatarajia. Mfano hapa nilikuwa nazungumza na mke wangu asubuhi au jana, ananiambia yeye kwa sababu kuna magrupu ya mabinti ambayo anawasaidia kiroho. Anasema kuna binti mmoja alikuwa anatuma tu message, mimi mbona siolewi, mbona kibali na hivi na nini, mbona hamna wanaume hivyo, tukiingia kwa mahusiano wananiacha wanakimbia, kwani shida ni nini jamani? Akueleza kwa undani. Mke wangu kuna somo akalifundisha, nafikiri akamgusa yule binti, akatuma akarekodi sauti akaituma kwa mke wangu. Mke wangu akaanza kupata sasa maelezo ya maisha ya mtu yalivyokuaga. Anasema kipindi ni mdogo, ana miaka 5 yule binti. Siku moja aliambiwa na shangazi yake, kitu kama hiko, na shangazi yake, lala hapa. No, kama sio na mama mdogo wake, kitu kama hicho. Na mama mdogo wake, lala hapa pamoja na anko wako hapa. Nafikiri labda hapakuwa na sehemu ya kulala. Kwa hiyo wakawa wamelala pale na anko wake, si katoto kadogo ka miaka 5. Mara anashangaa usiku anko yuko juu yake. Akakaambia ukisema na kuwa. Wakaendelea. Wakati wanaendelea, nafikiri kalilelewa huko kwa anko wake, kwa nani, kwa mama mdogo wake. Wakati wanaendelea na maisha, kamefika darasa la 6, kanasema shauku, hamu ya kufanya mapenzi na wanaume ilikuja, sikujua imetokea wapi, ya ajabu. Darasa la 6, darasa la 6. Kumbe kile kitu kilikuwa kinafanyika siku zile ni cha kiroho, ni cha kiroho. Kwa hiyo kiliingia kwa mtoto. Mtoto darasa la 6 akaanza kuwaka tamaa ya mapenzi, kaanza kuwaka tamaa ya kulala na wanaume. Darasa la 6, ninaongelea kabinti kana miaka 10 na ngapi? Darasa la 6, 10, 14 mkubwa, 14 anamaliza darasa la 7 kabisa. Kwa hiyo 12 pale, 12. Ase, hizi kesi nimekutana nazo nyingi nyingi. Nikamwambia mke wangu kwanza, yani nimeanza kushindwa kuzisikia. Sababu zinatesa moyo, yani zinaumiza moyo. Mabinti wengi walianziwa wakiwa watoto wana miaka 5. Ninapoongelea mtoto wa miaka 5 yuko hapa, yani urefu wake ni hivi, si ndio jamani? Ndo huyo huyo. Siongelei watu wazima. Nyinyi mnasema haka bado. Kuna wenzako wanaona tayari. Mnapaswa kuwa makini sana. Na ndio maana mnapaswa kumpeleka Mungu kwa watoto wenu ili Mungu awaokoe Watoto wenu kwenye maeneo ambayo ninyi hampo. Kuna mazingira ninyi mtakuwa hampo pamoja na watoto wenu, ila Mungu atakuwa pamoja naye, kwa sababu wewe ulimheshimu Mungu. Na kwa hiyo anasema watoto wa wenye haki hawataachwa. Unapaswa kuwa na ufahamu huo. Usinyamaze kuona watoto wako. Watoto sasa hivi wanateketezwa. Yule binti anasema ya kwamba alipofika sekondari, yani anachakaza wanaume vibaya. Kuna kakijana kamoja kalikuwa kanamfuatilia sana kwa muda mrefu tangu shule ya msingi. Nyewe watu wa Mungu, ombeeni sana familia zenu, kaeni sana na mabinti zenu, kaeni sana na watoto wenu. Anasema kwenye wakati huko form 1 kale kakijana kalikuwa kamemfukuzia sana yule binti kutoka darasa la 6 mpaka form 1. Kakasema basi naona amenisumbua sana, acha nikubali tu. Hey. Hey. Msipokaa na watoto wenu vizuri, kule wanasumbuliwa. Yaani wakati wewe unaona kamelala, acha unairisha ibada kwa sababu vimelala. Hey, vikirudi mtaani haviachwi, vinasumbuliwa. Sumbuliwa. Yule kijana akachukua siku moja, sijui alimpa shilingi 1500, anasema akakapa shilingi 1500 kama zawadi kale kabinti. Anasema yule mtoto, yani sijui nini kilikuja kichwani ghafla, nikaanza kumpenda yule kijana vibaya nikiwa kwenye huo umri mdogo, nikaanza kumpenda yule kijana. Kwa hiyo akawa anashiriki na yule kijana mambo machafu. Baadaye anakuja kusikia huyo kijana anasema, alikuwa anajifanya mjanja, nilimwendea kwa mganga, zile hela nilimpa siku ile nilizitoa kwa mganga. Jamani, kuna tanuru la moto liko mitaani. Kwa hiyo ukizani ni tanuru lile la Nebukadneza, alipo hilo, ila kuna tanuru la moto la namna hii mitaani sasa hivi. Kwa hiyo usipompeleka Mungu kwa watoto wako, huo unahakikisha utakuwa unatibu, utakuwa unatibu majeraha kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Una watoto yamkini hawako hapa. Halo, muombe Mungu sana, hii dunia imevurugika. Haya, mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Huyu ni Daudi wakati anamrithisha mtoto wake. 19. Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 19. Haya, anasema kisha Daudi akamwambia Suleiman, 28 19. 19 na 20 kuendelea huko. Mimi nitasoma 20. Kisha Daudi akamwambia Suleiman mwanawe, uwe hodari. Haya. Hebu andika mkato, weka mkato tu alafu andika mstari wa 9. Nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra, akitafuta ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Unaona, huyu ni Daudi anajaribu kumpeleka Mungu wake kwa mtoto wake, anamwambia ewe Sulemani, mtafute Mungu wa baba yako, ukamtumikie Mungu wa baba yako. Ukimwacha atakuacha na atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Nimezungumzia vitu vigumu ambavyo yamkini kwa haraka haraka kuvielewa inahitaji nguvu, lakini unapaswa kuelewa ya kwamba Mungu anapaswa kukaa kwenye familia, alafu huyo Mungu anapaswa kuhama na kwenda kwa watoto, kwa sababu hao watoto hutakaa nao daima. Kuna kipindi utawaacha, wataenda na maisha yao. Kwa Mungu atakulaumu kama Hawa watoto wakatoka wakiwa hawana Mungu kwenye mji wako, ni mbaya sana. Kama watoto ambao Mungu amewaamini kuwa kwako, wewe si mshirika wangu. Bwana asifiwe. Habari ya uzima, wewe sikufahamu, si ndio? Tunaelewana? Mungu anapaswa kupelekwa kwenye uzao unaofuata. Hakikisha unamrithisha Mungu wako kwa watoto wako, mpeleke Mungu kwa watoto wako, na watoto wako wampeleke kwa wajukuu. Usiache Mungu akakaa na wewe alafu watoto wako ni wavuta bangi. Usiache Mungu akakaa na wewe alafu watoto wako wanaumia, wanaumizwa na maisha. Mungu awatokezee, Mungu awasaidie. Huyo Mungu ni ulinzi kwa watoto wako ukiwa haupo pamoja na watoto wako. Mtoto ameenda chuo, na vioni mara nyingi ndo watoto wengi wanatambulishwa hizi tabia mbovu. Mtoto alipaswa kuenda, akienda kule chuo watu wampende, wampe uwenyekiti wa vipindi vya dini. Huyu atakuwa mwenyekiti wetu, tunaona anampenda Mungu, anasoma Biblia, ndo anaokolewa hivyo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ya muhimu sana. Mungu wa baba zako. Wakina baba wengi wamemkataa Mungu. Kwa wakina mama mnapaswa kuchukua hizo nafasi. Yeah, muwe hodari, msibaki nyuma, chukua hiyo nafasi, ifanyie kazi. Hakikisha unawaonesha watoto wako Mungu wako, kuwaonesha ya kwamba Mungu wetu tunaendaga kanisani, Mungu wetu tunafanyaga ibada, Mungu wetu ameandikwa hapa kwenye Biblia. Wafundishe, italipa tu. Hata siku moja akipita kwenye mazingira magumu kiasi gani ya kitabia, lakini fundisho huwa aliondoki ndani ya moyo wa mtoto, litakaa tu na litamwokoa siku moja, atarudi kwa kulia. Ila kama ukuwahi kuweka chochote ndani ya mtoto, alo, akiondoka ameondoka. Yaani akiibiwa ndo ameondoka hivyo mazima, hata kukumbuka daima maisha yako yote. Nyie wengi mnadhani kulea watoto ni kuwanunulia watoto sare za shule, kuwalisha maugali na nguo za Christmas. Ndio mnadhani hapa sasa moyo wa mtoto unafurahi. Usimfurahishe mtoto. Unapaswa kumsaidia mtoto, mlee mtoto. Biblia haijasema mfurahishe mtoto, imesema mlee mtoto. Baba, asante kwa ajili ya haya ambayo tumejifunza mahali hapa.